Iko hivi, tunaposema tunaandamana, kuna vitu lazima tuvizingatie kwamba waliotengeneza hii taswira, kuandamana sio kosa. Kuandamana ni haki ya kila mtu, na nikarudia kwamba kilichofanyika ilikuwa ni uhuni. Uliofanyika ulikuwa ni tunasema ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, yaani hakijawahi kutokea. Ndio maana katika maandamano, kitu cha kwanza hatuangalii polisi kwamba wataua watu. Tunachokiangalia, hoja yetu imetekelezeka, imesikilizwa. Na watu wanaandamana, hawaandamani kwa consecutive kwamba wanaenda kuuliwa na polisi. Watu wanaandamana kwa sababu wanajua polisi wanatakiwa, wana wajibu wa kuwalinda wao, sio takwa la kisheria, yani sio mfumo wa polisi kumuua mtu anayeandamana. Sasa yaliyofanyika, kama unakumbuka, Mange alitushirikisha mapema, akatuambia kwamba katika lile kundi yalichanganyikana makundi kutoka Uganda, katika lile kundi kulikuwepo na makundi kutoka Zanzibar. Ndani ya ile hali utaona walitumia advantage, sio ile siku ya maandamano, walitumia advantage ya kuwafata watu kwenye majumba yao. Sasa ile ndio strategy walioitumia, lakini katika maandamano asilimia kubwa wengi maandamano yalienda vizuri kabisa na yalitekelezeka, lakini advantage walioitumia ni kwamba waliwaambia watu waende warudi majumbani kwao, watu wajifungie majumbani kwao. Ile ndio ilitumika advantage ya kuwakomoa kupitia vikundi viovu katika mfumo wa serikali ya Samia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tunaposema tunaenda kuandamana, hatuendi na perspective ya kwenda kuuliwa. Tunaenda kwa perspective kwamba ni haki yetu ya kikatiba, ni haki yetu ya kimsingi kuandamana. Kwa hiyo nilidhani ndio msingi wa mtu kuelewa kwamba yani usiweke ile consensus kwamba natakiwa ninaenda kuuliwa au naenda kufanya. Ni kuelewa kwamba wajibu wa polisi sio kuua, wajibu wa polisi ni kukulinda wewe ambaye unaandamana.
IQ umesema vizuri, but still mentally kujiprepare mentally ni vizuri jamani. Yani lazima uface reality. Reality kuface ni lazima, kwa sababu last time sidhani kama mtu ambaye alitoka alikuwa anasema tunaenda kufa, hapana, lakini mwisho wa siku tumekutana na tulichokutana. So jamani,
Naomba niongezea hapo kwake.
Munila, Munila, unaona kwa mfano
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza
Naomba nimsaidie.
Munila,
jamani. Ui. Sorry, sorry guys.
kwa mfano.
Sesha na IQ tutawarudia. K20 karibu. Tutawarudia kwanza nyi wengine. K20 karibu.
Asante sana kwanza, nashukuru. Sasa mimi nilikuwa na wazo kwenye hili. Wazo langu ni hili, swala la maandamano yani ni jambo moja ambalo ni kubwa sana tusipojiangalia, unaona. Na kama tunataka kufanyika maandamano, tusitaje sana ile tarehe ambayo inaenda kufanyikia. Ndio maana nao utakuta kuna polisi labda mtu yoyote yule amekaa kwenye hii live anasikiliza kwamba wanapanga kitu gani, kitu gani, kitu gani, unaona. Tunachotakiwa kukifanya sisi ni kuanza kuwalia target wao kama wao, na hii target tunakuwa tunawalia kama hivi. Utakuta labda wenyewe wanajisahau, utakuta wengine wanakaa kwenye vituo vya mwendokasi humo wanajisahau, wanaweka bunduki zao huko pembeni, sisi tunapita tunawaangalia tu, lakini tunabaki tunawaangalia tu kwamba lakini hao bwana tunawachukiaga tu hivyo hivyo. Lakini mimi nacho ushauri wangu ni kwamba hiyo tarehe ikifika na muda ukifika, ni mbinu moja tu ambayo tunatakiwa tuitumie, kwa sababu sisi majenzi kuna sisi ambao kuna masnepa wa nani ambao waliostaafu, kuna makomando waliostaafu, kuna mapolisi waliostaafu na nini, lakini nao wanafanyiwa vitu ambavyo sisi tunafanyiwa, unaona. Na kuna wale wenye vitengo ambavyo ni vya serikali wametoka huku huku kwenye serikali kwa wanafahamu vizuri mbinu zao, lakini sisi tulichojawa sisi kama Gen Z tulichojawa wa Tanzania ni hofu, kitu ambacho kinatuponza sana sisi ni hofu.
IQ zima mic.
IQ, tunaomba ufunge mic tafadhali, asante.
Unaona?
Endelea kaka.
Kinachotuponza sisi ni hofu. Sisi tuna hofu sana, kila mtu anaogopa kufa kwamba mimi nikifanya hiki nitakufa, mimi nikifanya hiki, lakini wanasahau kwamba tukienda kule hatuendi kufa, sisi tunaenda kule kwenda kukomboa nchi. Na tuliona maandamano yaliyopita tarehe 29, watu walikuwa wanakufa kwenye migongo yetu na tunawanyanyua, tunakosa na risasi, lakini bado tu tuna moyo ule wa kupambana. Sisi wenyewe tulitoka barabarani, tulitoka humo, tulikuwa tunapambana nao hivyo hivyo. Lakini kitu kingine, hawa wanajiita wanajeshi hawa, so wa kuamini 100%, kwa sababu ndo waliochangia kutupoteza kwenye ramani, na sisi tukijua kwamba tunawategemea wao kwamba utakuwa ndo msaada mkubwa, lakini baadaye wakaja wakatugeuka. Unaona, na walivyofanya hivyo ndio maana watu wengi sasa hivi wanakata tamaa kwa hili swala. Wanafanya wanasema mimi nikifanya hiki kitu, nikifanya hiki kitu lazima tu itakuwa hivi. Na tunavyosema sema kwamba tarehe fulani tarehe fulani kwamba kutakuwepo hivi na hivi, vitu vingine tu tunatumia uwezo ambao tupo nao, akili ambayo tupo nao, kwamba tukifanya hivi tunaweza tukawatenguaja wa watu wakaenda kwenye sehemu fulani. Utakuta labda mapolisi wapo sehemu fulani, wapo sehemu fulani, unaona kabisa kwamba hawa nikimlia hata target moja, watu mnakuwa kama 10 au 8, mnakuwa tu sehemu moja ambayo unajua kabisa nikienda nikimtiming nikimkamata, yani kikubwa tu tunanyang'anya hata hii moja tu, tukinyang'anya moja ambayo anayo yeye, ni rahisi sana kuwabonda wale wote, na tunakuwa tunawabonda, tunachukua vitu vyao ambao wanavitumia, ndo sisi ndo mwanzo wa sisi kupata nini, kupata uhuru hivyo hivyo. Lakini tukisema wao wanapiga risasi, sisi tunazipokea, tutakuwa tunaumia, tutakuwa tunafanya kazi bure. Tunachotakiwa kukifanya sisi, wanapopiga risasi sisi tunaenda kwa kasi, tunaanza kuwapiga wenyewe. Mmoja akipigwa tu chini, tunachokimbilia sisi ni kuchukua ile silaha aliyokuwa nayo, na tukichukua ile ni rahisi sana kuwapiga wenyewe.
Kaka K20, samahani, samahani kakangu. Hiyo mipango ni mipango mizuri, lakini natumaini wakati wa Sabasaba tukitoka pale tunakutana sisi familia kwa familia, tunajuana, hivyo vitu vinaweza vikaongelewa pale ground. Mkifika mkiwa pale ground, unajua huyu familia na kundi lako, mtaliongelea hilo jambo pale, mtajua jinsi gani mnakamilisha hilo jambo.
Okay.
Nilikuwa naomba huko tusifike. Sema tu, yani pigia tu hapo kwenye Sabasaba yani, lakini usiongelee hizo zote hizo. Mkifika ground huko, ukikutana na familia utajua huyu familia, alafu nyinyi mtajipanga, mtajua mnafanyaje, lakini huko ningependa tusiende.
Okay. Okay, sawa
Naomba
Au sorry to interfere.
sawa.
Au hivyo mipango kama hiyo, utaenda Discord, utapewa chumba, mtaongelea kule Discord. Vitu kama hivyo hapa kuna open space hatuwezi kuongea.
Na mimi naomba ni ya tamati. Unaona ninachokizungumza, najua
Kaka IQ, ngoja kwanza, ngoja kaka IQ, ngoja kwanza tumalize wageni. Samani, samani kwanza, tulikupa muda kakangu, naomba tumalize wageni kwanza.
nataka.
Wakishamaliza wengine ambao hawajaongea utarudi. Samani eh. Nani kaka K20 endelea, alafu tukaribishe wengine. Watu wakishaongea hapa nini IQ utarudia utaendelea.
Sawa, haina shida, mimi naendelea. Ana wazo langu lingine ni hivi, tunachotakiwa kukifanya ni kuwaambia vijana au kuhamasisha vijana kwamba wawe wanatoka kwa wingi, tutoke hiyo siku twende kukomboe nchi. Unajua nipo na kuna neno ameongea ikiwa hapo nimemsikia anasema siku zote yani umoja yani ndo nguvu yenyewe inayotakiwa, lakini tukisema sisi tuende wangapi wangapi, tunaweza tukafa kwa muda mmoja, inabidi tuende kundi. Lakini kitu ambacho kinatakiwa kisitokee ni uharibifu kama ule ambao uliofanyika tarehe 29. Walipata kisingizio kikubwa kwamba watu walifanya hivi wakalifanya hivi, ndio maana tumewafanya hivi, unaona, na watu wapo hivi, wapo huku, wapo huku. Lakini hizo mbinu mimi za kwangu hizo, kama ulivyoongea hapa kwamba sio za kuongelea mahali kama hapa. Labda nikikutana na wana huko ambao wapo pamoja na sisi ndo naweza nikaongea vitu kama hivyo.
Mimi mawazo yangu alikuwa ni kupanga mbinu kama hizo kwamba tunaenda sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Sina kitu kingine, labda nimkaribishe tu mtu mwingine aendelee.
Okay. Asante kaka Itweni. Yes, umeongea vizuri na mbinu nzuri. Usione kama tumekukatisha, lakini kama nilivyosema ground huko ukikutana na wana mnapanga, au kama una Discord download Discord. Kuna watu wengine huko ndo wanapanga hiyo mikakati yote huko, utaweza kuongelea kwa uhuru kabisa, yani for free. Asante. Alafu pia vile vile tunaomba uweke akaunti yako private au ufungue akaunti ambayo ni feki, wewe unapanda na akaunti nyingine, hiyo yako umejaza sana vitu vyako mo ya. Asante. Kaka Nuru karibu.
Nashukuru. Nafikiri kuna watu nimewakuta hapa wangepata nafasi ya kuongea, afu nitafuata, sio vibaya.
Okay, nadhani IQ na Shesha wote washaongea. Huyu MHH alipanda baada yako, but tunaweza tukampa tumeshinda. Tumeshinda karibu.
Asante sana.
Au na wewe umemkuta huyu MHH?
Asante sana.
Kama umemkuta tumpe aongee. Sikumbuki nani alipanda kwanza. Na umeweka kikombe. Eh?
Sasa sijui niwape nafasi wengine kwanza waliotangulia, alafu mimi nitachangia tu kwa sababu niliwakimbia kidogo.
Okay, sawa. Okay, sawa. MHH karibu, fungua mic.
Asante sana. Mi nadhani nimemsikiza sana IQ. Nataka nitoe mawazo yangu ambayo ni open sana. Unajua Watanzania tumeumbiwa, yani kwa sababu upande wetu sio taasisi, kwa hiyo tunakosa organization, tunakosa zile official organization, na ili jambo letu lifanikiwe linahitaji namna yani tunahitaji taasisi fulani, muundo wa taasisi fulani hivi ambao utatuongoza, kwa sababu sasa hivi, kwa sababu okay, jukwaa liko wazi, lakini kila mmoja ana mawazo yake, ana maoni yake, ushansoma. Lakini kama hapa ikiwa anaongea vitu vizuri sana kwa mtu mwenye akili, yani anaongea uhalisia ambao ndio unaweza kukusababisha sisi tukafanikiwa, lakini kuna mtu kwa sababu tu sisemi kwamba kwa nia mbaya, yani so apendi kufikiria nje ya box, yeye anafikiria kawaida kawaida, anaona kama jamaa ni mieyusho au anakatisha watu tamaa. Lakini kama kweli tunahitaji kufanikisha hili jambo, mieyusho au anakatisha watu tamaa, lakini kama kweli tunahitaji kufanikisha hili jambo, mieyusho au anakatisha watu tamaa, lakini kama kweli tunahitaji kufanikisha hili jambo, nguvu moja,
Nguvu moja, funga mic tafadhali. Nguvu moja, funga mic.
umesikia? Kwa hiyo naendelea pale pale nguvu, kwamba lazima tuangalie uhalisia. Yaani kuna watu hapa wanaweza wakaja wakawa wanaongea nondo ambazo watu wanazipenda kuzisikia, kumbe akawa hata mtu ndo katumwa. Sasa mtu ambaye anasema tufanye hivi tufanye vile, kumbe katumwa aje kufanya hivi ili CCM wazichukue hizi clip wakazipeleke mtandaoni watumie kama siasa kusema hawa watu ni wabaya. Sasa naenda kwenye point. Sisi kama sisi, najua kuna changamoto kubwa sana, tunakosa organization kwa sababu hizi harakati ni za mtu binafsi binafsi, kila mmoja kutokana na uchungu wa nchi yake, lakini tunakosa mfumo wa taasisi ambao tungepata watu baadhi wakatengeneza structure, alafu watu wakafidiwa hiyo structure ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu sasa hivi, kwa sababu hii ngoma iko huru, kila mmoja anatoa mawazo yake, sio mabaya, ila je, yanaweza kasaidia? Shansoma, kwa sababu si mtu akisema hivi akisema vile, lakini lazima tutumie akili kama ambavyo CCM wanatumia akili kuweza kufanya vyote vile na bado wako strong kwenye nchi. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji watu, ushaelewa? Hawa watu tunawapataje? Sisi kitu tunachokifanya ni kweli kabisa, yani ni kitu ambacho ni haki kabisa, yani ni kila mmoja anajua what we are doing, lakini kwa nini CCM wanapata nguvu ya kuonyesha sisi jambo tunalolifanya ni kwamba ni baya? Kwa sababu wao ni taasisi, they know jinsi ya kumanipulate watu kufanya jambo baya likawa jambo zuri. Sio kama umeelewa? Hiyo sisi kwa sababu hatupo kama taasisi, kila mmoja yuko kivyake kivyake, tunakosa structure ambayo ingeweza kutengeneza mikakati ambayo ikafidiwa kwa wananchi, tukatengeneza ushawishi. Ujue sisi tunahitaji ushawishi kwa watu, ushaelewa? Yaani tukiwashawishi watu kifikra, kuaminisha kwamba hawa watu ni wazuri, Umeelewa? Kwa sababu mfano mzuri, of course tunapambania kitu kikubwa, si ndio? Lakini mtu akasikia jamani, tufanye hivi, tufanye hivi, kuna hiyo vitu visemwe, lakini vinasemwa wapi? Kwenye public lazima tuongee. Hata CCM kuna mikakati ya kuteka labda watu, hawasemi public hata siku moja, lakini si dhahiri kila mtu anajua kwamba CCM ndo anafanya hicho kitu. Lakini kwa nini mikakati yao haifanyi public? Kwa sababu mikakati kama hiyo inawezekana ikawa mizuri, lakini inatakiwa isiende public. Public lazima uonyeshe picha ambayo inaweza ikashawishi watu wengi waje upande wenu, mwenye akili timamu. Kwa hiyo lazima tuwe smart kwenye hili swala. Umeona? Nadhani watu kama akina IQ anachokiongea kama unamsikiliza vizuri, that's the way ya kuweza kufanikiwa. I'm telling you. Mimi naweza nikaja hapa nikaanza kuongea, oh jamani, sikia hapa hakuna kuogopa, tukajazana upepo, lakini at the end of the day, je, tunaweza kukavuta watu, tunaweza tukafanya hilo jambo sawa? Hamna mtu ambaye anataka mkatishe mtu tamaa, lakini lazima tutafute mikakati ambayo especially kwenye public kama hivi, ambayo mtu akikaa mwenyewe akisikia, lakini hilo jambo mbona kama wana make sense hapa, kwa sababu of course hichi kitu ambacho tunakipambania kila Mtanzania anapambana, yaani anaishi maisha hayo, umeme, maji, kila Mtanzania, hamna hata haja ya kumwambia Mtanzania. Lakini je, Mtanzania huyo kumfanya apate hasira, lazima kuna ushawishi tuutengeneze. Umeelewa? Lazima tutengeneze mikakati ambayo itaonyesha dalili ya kuweza kufanikiwa kuchukua nchi yetu, kwa sababu sisi tuna kila sababu, lakini tunakosa structure nzuri ambayo itatuongoza. Ushaelewa? Ambao wananchi wakafidiwa hiyo structure ili tufike ile nchi ya ahadi. Lazima tutafute namna ya kutengeneza ushawishi kwenye jamii, tusionekane watu wabaya. Hawa CCM wanatufanya sisi tuonekane watu wabaya wakati sio watu wabaya. Kwa hiyo lazima tufikirie hayo mambo. Nilikuwa nataka nichangie tu hivyo. Lakini mtu kama IQ tutumpe jicho la ziada. Anachokiongea kina make sense sana na ndio uhalisia, ila tu kwa sababu tunatumia hisia, tunatumia miemko, hatuwezi kufika popote. I'm telling you.
Asante kaka. Asante kwa mchango wako, tunashukuru kaka, tumeshinda. Karibu. Kama una scratch scratch, yani katumeshinda una scratch scratch.
Mbona sisikii chochote?
Jamani, mnamsikia?
No, no.
Kia kikoa koa sijui nini mbaya.
Yani kama ina scratch scratch fulani hivi huko chini, kama mnamsikia, hebu andikeni kama mnamsikia. Jamani, tunaombeni tu tap tap. Akati kaka tumeshinda, unatengeneza mitambo yako. Kanuru, kama upo tayari karibu, au kama bado tuombe watu wa tap tap hapa hivi tupate burudani kidogo. Okay jamani, tunaombeni tutap tap hapo juu kwenye 87 tufikishe 88, 85. Hapana, kwenye 77 tufikishe 85. Tunaombeni mtaptapu mtume na makopa. Tunaombeni mtaptapu mtume na makopa jamani, live inaanza kuganda na inashuka. Tumsaidie hosti kwenye kulinda nini akaunti yake wasiende nayo. Kwa hiyo naombeni mtap tap mtume makopa kwa wingi mpaka ifike hapo 85 hapo juu tafadhalini, asanteni. Jamani, tap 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 mtap tap.
Hebu kwanza, jamani, naomba mtaptap. Hao watu wanashushwa, wanajishukia wenyewe, msitutishe. Kama mnashuka jamani, muandike. Hebu ngoja kwanza, Karumvazi amerequest hapa. Mnashushwa au mnashuka wenyewe? Karumvazi, umeshushwa au umeshuka mwenyewe?
Nafikiri ni internet, sijashushwa.
Ah, okay, fine. Okay, endelea mwanangu.
Okay, Kanuru upo tayari kuongea au tuwaambie kwanza watu wa tap tap hapo wafikishe 80?
Sio 80, waambie watu nani,
Kanuru upo tayari kuongea au tuwaambie kwanza watu wa tap tap hapo wafikishe 80?
mnanisikia?
Upo tayari kuongea au tuwaambie kwanza? Unashinda, naomba ufunge maiki.
Kusikia.
Mnanisikia?
Eh.
Mwera subiri. Nani, naombeni watoto tutap, sio 80. Tuna dakika 2, tutapni wote tufike 100. Ni maelekezo mafupi tu, yani kila mtu achukue screen yake, kuwa busy, tap screen hata kama uko hapa juu, mute, tap screen. Sio nani, tusiende tufike 100. Let's Let's power tap. Tuma hizo kopa tap. Ni information tuko watu 160 na wakati kuna wenzetu watu 20 tu wanatap mpaka 500,000. Hebu niambie. Sisi hapa tuko 100, tunaenda 200 kasoro. Tunaweza kufika 100. Just tap the screen. Power tap. Umoja ni nguvu. Power tap. Kila mmoja tap screen. Una tap mpaka 100 afu unaachia mpaka ina celebrate na vile vile vidude vile. Yaani we tap tu, tap tu, tap tu. Tufike mpaka 120, tuna dakika moja. 120. Yaani nani maelekezo mafupi tu tunasonga mbele. And this is how we do.
Okay.
Let's tap tap tap.
Play mziki meanwhile.
Na unaja kuplay mziki. Ngoja waambie watu wa tap nani. Unaja kuplay mziki. Everybody power tap the screen tufike 100 sasa hivi. Tap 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 tap. Ukiwaplaya mziki wanasikiza mziki badala ya kutapu. Wasikize sauti ya kutapu. Tapu. Tuambie kwa lugha gani? Watu kama ni Msukuma kama mimi, tapuru. Tapu sio inafika 90. Wasukuma wote.
Sio kwamba pamejaga.
Wasukuma wote tapuru. Tapuru. Mnafanya nani inakuwa nzito sana. Let's power tap guys. Sasa kama maelekezo ya kutapu, kama maelekezo ya kutapu tu utashindwa. Sasa tukikwambia siku ya maandamano, hebu weka, hebu nani, hebu kunywa mafuta ya taa afu usiameze. Afu tunafika mbele tu ya mbele ya polisi tu eh. Kuna mmoja anatema afu mwingine anawasha nani. Utaweza. Tapuru. Hiyo hapo inaenda mbona? Simple, inaenda. Ni kwa sababu ni kwa sababu tu mnajisahau, mambo yanakuwa mengi, mnajisahau, mna comment sana. Kuna watu wanaongea kwenye comment. Yaani kuna comment zinaandikwa yaani mpaka unazisikia kwenye masikio. Sio kuna comment kama vile nakufokea. Tap screen. Hii hapo 100. Si hapo. Let's power tap, okay. Let's power tap. Family, let's go. Tap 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 tufike 110 afu tuendelee. Fika 110 tap. Ukitapu live ina attract. Tap share, tap share, tap share, tap share, tap share. Tap share. Tap share. Hii hapo limia siri hapo. Tap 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 tap. Yafika hata dakika 2 by the way. Tapuru. Mura tapu. Tapu. Wanakuonea Munira kwa sababu na wewe una sauti nani? Unawasemesha kizungu sana, usigonge yai. Usiwagonge yai. Tap screen. Hii hapo 102. Tap screen, tap screen. Kwa busy tap screen wala tu usiweke nani ya kucheka hapo. Tap screen, share live. Tap screen kuna mahali panaitwaje pale mahali pale? Panaitwa repost. Ukirepost inafika mbali. Au ukiona kurepost ni ngumu una copy. Kuna sehemu panaitwa copy. Ukikopi na yenyewe pia inaenda. Repost copy, repost copy. Ukirepost na copy inaenda. Jamani, mmepunguza kasi. Mmepunguza kasi, mmepunguza kasi. Tufike 110 tuendelee. Unapo tap screen, roboti ambao ndio supplier wanaipeleka.